Gentlemen, hii ni Planet Bongo unaisikiza live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tumekubaliana kwamba shughuli ni yetu sisi, party ni letu sisi, vurugu zote tunazizima sisi na inawashwa moja tu East Africa Radio of course.
Yeah.
Unaisikiza live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Mtu tatu na track moja, niko na Fia Fia Baby February binti Omari hapa, lakini pia Pure Magic iko hapa. Pale Master DJ Sama amehakikisha kwamba speaker za redio yako zinakuwa ziko salama salmini, ila sio salmini swags.
Yeah. Yeah.
Tuelewane vizuri. Niko na moja ya wachekeshaji ambao wanajitafuta kwa sasa na hakika anapambana sana na naona the way ambavyo amenisumbua sana kusema za kweli. Hii interview hadi nimekuja kuiaccept leo ni mwezi mzima. Ananitumia video za kunitisha.
Usumbufu wake uko vipi? Kwamba akutishia maisha?
Usiponipa interview dogo
Nitakudunda.
nitakutafuta popote ulipo kaka. Kwa nini unitishie wakati kazi ni yangu?
Mdogo wangu hapa niseme kwamba naheshimu sana East Africa
Na unaheshimu uongozi.
na naheshimu uongozi
Na sisi pia hapo natuheshimu sana.
na nyie pia wawili. Huyu sasa yeye labda atatumia heshima yenu kwake yeye.
Yeah.
Mtoto mdogo hajui kupendeza na ng'ang'aa macho, mshamba kweli huyu. Unajua huyu shobo nyingi eh? Nawashukuru sana East Africa, sema wanabeba watu, yani ni jamani, ni media mama.
Sema Shafi, Shafi, wewe na Rich mnatuchanganya sana.
Inabeba watu, yani inamstiri sana huyu kijana.
Kabla hujafika Rich kasema wewe ndio una shobo. Sasa hivi unasema tena yeye shobo
Wewe huyu kaniambiaje?
Na nikwambie tu kesi ile sasa hivi mwanasheria wangu anaisimamia. Juzi nilikuwa naongea na
Wewe una mwanasheria gani? Una mwanasheria gani?
Wa makumbusho.
Mwanasheria gani wa kuchola au? Mwanasheria gani? Wewe mwanasheria atakupendeza uwezi kuvaa nguo za rangi kinyonga.
bana, hivi penzi lako na Lulu Diva sasa hivi lina muda gani ndugu yangu?
Penzi na?
Lulu Diva.
Hapana bwana. Mbona unataka kunikosea tena? Rudi kivipi?
Kaka, si ndio wewe nakuona kwenye mavideo upo na Lulu Diva kwenye magari usiku wa manane.
Hasa kwani kuwa kwenye video kwenye magari ni familia mwanangu kabisa.
Mwanao.
Hatuna hata chembe chembe ya mahusiano.
Sema siku hizi uko busy sana na wasanii, kuwa familia, kuwa wanao. Nimekuona kwa Jay Melody unaomba kushuti, mshuti challenge kwa Lulu Diva ndo hivyo.
Ila kwa Lulu Diva sasa ndio imezidi.
Project ni project.
Ni project eh?
Mna project?
Unalipwa eh?
Jamani ni project. Ukiona niko na msanii ni project ya kazi. Basi.
Okay.
Sina shobo kama za dogo, yani kila msanii picha, yani hata apendezi anang'ang'ana. Ni basi tu.
Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako sasa hivi. By the way, shout sana kwa kile kitu ambacho unafanya. Hakika kule mitandaoni umefanikiwa kuiteka. Na kuna time wakati nilikuwa na kwenye group letu fulani hivi, kwenye tunakuwa tuna vikao kao vyetu sisi watu wazito kidogo kwenye hii tasnia.
Watu wenye followers wadogo.
Wakati nimewatumia kwamba kuna kijana mpya mchekeshaji huyu anahitaji platform kidogo. Dada yangu Boke aliniambia wewe ni moja ya watu ambao wamekuona TikTok kule ukiwa unasema kwamba wewe una numbers, yani sauti yako pia imetumika sana kwenye kile kimsemo cha kuoga sijui ni nini. Sasa hiyo inaweza kawa inaakisi kwamba eti ndo pesa.
Yani kile ambacho umekisema na ndicho ambacho kipo, wana numbers na nini.
Sema kwamba nina numbers, sijui sauti imetumika nyingi.
Kwenye hela vipi? Ziko vile vile kama ambavyo
Kwanza tukao kujua comedy ni sasa hivi imebadilika industry nzima ya comedy, si ndio?
Yeah.
Kwa comedy ni sasa hivi hawapitii matatizo madogo madogo kama watu wanavyofikiria. Kwa watu wadogo ndio maana namwambia ni shida ndogo ndogo si tumevuka kabisa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo issue kwenda kwa mfano msemo labda clips na nini, sauti yake inatumika sana, ni vitu vya kweli, kwani wewe uvioni?
Yeah.
Bando huna, utakaaje TikTok unaangalia lichi?
Sasa Shafi, mimi kuna kitu kimoja nataka tuzungumze na wewe hapo.
Kwa Okay.
Moja kati ya kitu ambacho wasanii hasa wachekeshaji Mungu kawabariki ni kutengeneza, kutunga misemo na ikaenda.
Yes.
Sema kuna sehemu mnazembea sana afu ndio mnakuja kusababisha, mnakuja kutuchanganya sasa sisi watu wa media tumuelewe nani na tumwamini nani.
Okay.
Nini ambacho huwa kinakwamisha kwenu ninyi? Tuanze na wewe kwenye kusajili maybe msemo ama ka comedy ambako wewe ndio umekatunga ili baadaye kasije kaleta shida.
Sasa unapofanya misemo hauwezi ukajua kwamba ni msemo gani unakuja kufanya vizuri. Mpaka baada ya watu kupokea kile kitu na kuanza kukifanya kwa ukubwa, ndio unaweza kujua kwamba hiki kitu kimefanya poa. Sasa na clip zaidi ya labda 5, hizo clip zina misemo 20, utaenda kusajili yote?
Lakini ni ya kwako au
Haiwezekani. Utasajili misemo mingapi?
Kwa maana yake mnachokifanyaga ni kwamba unakuwa una misemo kadhaa ambao utaenda ndo unabaki nao huo huo.
Yes, yani mnategesha. Sio kama hiyo kucheka cheka kuoga, tumetegesha, imekuja kubasti, wezi wametokea tena huko, wanaweza kusema wao wao na vitu kama hivyo baada ya
Unatupa chambo.
That's true.
kuona.
Ile video ambayo imeenda viral ikiwaonyesha wewe na Steve kama mnataka kupigana, that's true kweli mlikuwa mnataka kupigana kisa msemo?
Asimuona amenivamia.
Wewe ndio ulimvamia, yeye alikushika na kwa maelekezo yake kwenye video yake amesema kwamba alikuwa anakushtua ili muongee aishe, wewe ukaanza kumvamia.
Basi hujaona ile video. Tafuta ile video, I think mimi mwenyewe ninayo. Kuna baadhi ya media walipost nikaona ninayo. Yaani ukiangalia video mwanzoni, Steve kafika kunivamia.
Mm.
Yaani kafika kanigusa, alafu alivyonigusa karudi nyuma. Mimi nimemsikia maneno yake kwa sababu mimi nilikuwa karibu.
Yeah.
Wewe ulikuwa unasemaje? Ile video ipo, unaweza ukairudia ukaiangalia. Sasa mtu ambaye amefika na kugusa bega alafu anarudi nyuma, yaani anajiandaa kwamba wewe unataka kusemaje?
Mm.
Anakunja na mkono, maanisha unataka vita. Hapo kumbuka mimi nilikuwa sijawasiliana naye, sijaongea naye. Kwa hiyo sijui chochote, labda ameficha silaha, ameficha nini. Angenidhuru pale ingekuwaje?
Kwa sababu kubwa ambayo inafanya mtofautiane na mnaweza mkazinguana kabisa kabisa ni kwa sababu ya misemo.
Kwa hiyo mimi pale ningefanya kujihami.
Kwa sababu sasa imefika viral sasa, kwa mfano kama hivyo kupigana hadharani, ile ilikuwa ni event ya chama, unajua kwa kile mlichokuwa mnataka kukifanya pale, ile kupigana, hamuoni kama inaweza kwa namna moja ama nyingine ikawachafulia branding zenu, kwa sababu sehemu kama zile pia wewe niliona umevaa sare ya CCM kabisa pale, ndugu yangu, unaanzisha ugomvi ukiwa kwenye situation ya namna hiyo, kwenye issue ya UVCCM mnapigana nje ya uwanja pale.
Diwani kabisa.
Hamjaona kwenu nyinyi kama inaweza kawa imejenga taswira mbaya pia?
Kwanza pale tulikuwa tumealikwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo na tulikuwa tumeshamaliza shughuli.
Mm.
Muda ule ulikuwa ni muda wa kuondoka. Yaani ulikuwa ni muda wa nataka kuingia kwenye gari nisepe.
Yeah.
Jamaa ndo kafika kuni. Unajua ukiachana na maisha ya sanaa kuna maisha yetu sasa halisi. Kama tulivyokuwa tunatembea pale tunapiga story na mshikaji mwingine, yale ilikuwa ni maisha yetu halisi, ni nje na sanaa.
Mm.
Kwa hata mtu anafika kuja kunivamia, unajua mimi mwenyewe ni binadamu. Kwa hata ile kupanic, nimepanic binadamu, niko naacha nijihami kwanza. Ndio tulikuwa sehemu mbaya na nini na vitu kama hivyo, lakini nimetumia kama kujihami.
Mm.
Na niliona baadaye nikaona hii ngoja isiendelee hapa, ngoja nikaushe, ndio ikawa imeishia hiyo.
Bana, noma sana. Mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu anapiga stori zake, so una clear hiyo kitu. So baina yako wewe pia na mwigizaji Shamsa Ford imekuwaje tena?
Mimi na Shamsa bwana tuna shida. Yeye si sister yetu kabisa, hana shida.
Mm. Yeah, yani claim tena na yeye amefanya interview sehemu akasema kwamba yeye pia ndo mwanzilishi wa msemo.
Niliona Shamsa Ford aliposti dada yetu yule.
Mm.
Unajua Shamsa Ford ni legendary yule, si unajua?
Yeah.
Ni dada ambaye ana muda mrefu sana kwenye game, so yeye hakutumia kama sisi tunavyotumia sasa hivi.
Mm.
Yeye aliongea ni kama kitu, ni kama props ya kitu alafu kikapita.
Yeah.
Ni kama kwenye maongezi tunapopiga story useme shwari kama kawa, unaweza usirudie tena mpaka mwisho wa story, ndio kama alivyofanya yeye.
Mm.
Kwa hiyo amekuja tu kukumbukia mbona hichi kitu mimi nishakisema alafu ni miaka mingi ilishapita.
Mm.
Si ndio?
Lakini sio kama sisi ambavyo tumetumia, ni kama official msemo.
Bana TX vipi?
Eh,
TX Dula mnyama.
naambia hiki.
Uko poa?
Niko vizuri.
Ndugu yangu wewe ndio umeshoot ile video ya Shafii akiwa anataka kumtwanga mtu.
Eh.
Kwa pale alikuwa anataka kupigana kweli au alikuwa anatuchota?
Mimi nilikuwa namshuti, kuna dogo mmoja alikuwa anapita pale mbele kama umeona anashangilia, lakini nikaona kama wanakuja, nikasema nichukue na wenyewe ka video kao. Nashangaa Steve anamrukia. Sasa mpaka sasa hizi sijapata muda wa kuwauliza walikuwa serious. Mimi nilikuwa nataka wapigane nione ule userious.
Ah, wewe kwa unataka zipigwe.
Mimi ndo lengo langu eti.
Kwa sasa mbona pale nilikuwa naona kweli watu wanasema bwana wewe acha kushuti, watulize, na nyinyi ni familia, ujue wachekeshaji mnaonekanaga ndo mna umoja. Kwa kuna kuelekea kaka umoja utakuwepo kweli?
Kwa pale vile. Umoja, sasa umoja unakuwa kwenye kazi. Ikitokea watu wanagombana, inatakiwa umoja uwepo pia kwenye kugombana huko.
Sure. Kwa umoja wenu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba ni wanagombana.
Kama wako serious na kugombana, tunataka tuone wagombana ili wakipatana wapatane serious.
Kaka, lakini kwa amna ugomvi wa Shafii na Steve Mweusi, ule msemo wa nani kaka wewe unavyoona?
Sio mimi ninavyoona, dunia inavyoona.
Inaonaje? Dunia inaonaje kaka?
Inaonekana msemo wa Steve, sio akatoa na ngoma.
Ah, kwa bwana Shafii bwana anatuchota.
Shafii naye ni wake, hicho ndo ninachopenda.
TX haeleweki. Anabadilika badilika.
Hicho ndo ninachopenda, na lenyewe limesema msemo wake na kweli umekuwa wake.
Ah, kwa ule ni haki zote zimehifadhiwa, kila mtu ni wake.
Huyu anachapa umalaya tu kuoga, Huyu mwingine anachapa kupendeza tu.
Kufunga content yao.
Wewe uko upande gani sasa hapo? Wewe uko upande gani hapo?
Kuwashuti wakiwa wanapigana.
Tu. Ah. Kaka sawa bwana, sisi tukuache kaka upumzike.
Director bana kaamua kutuchoma. So Shafi amekuwa na mambo mengi hapa katikati bana.
Ah, lakini umemsikia TX alivyosema?
Nimemzingatia.
Okay.
Amesema ule msemo ni wa wote.
Amesema?
Msemo ni wa wote.
Sasa yule ni comedian mwenzetu, kwa hiyo hawezi kuwa upande wa mtu kwa sababu tunahitajiana bado kwenye industry. Yes.
Kwa hiyo unapoona kaka uje tukikaa kuna muda na Palimasta kwenye vikao vyetu tukiwa tunapiga story tunakunywa kahawa pale. Sisi tukiwa pale tunaita gawa, sio kahawa, gawa.
Gawa.
Ehe. Sasa gawa tukiwa tunapiga zetu pale. Wanasema sasa kuna kuelekea Shafi inaweza kuwa poromoko lake ili kwa sababu ugomvi vurugu, kwa sababu hapo wanaangalia wanaona kama ulivyonitikisa mimi pale, waliona kabisa nitakufunga. Wakaona sasa huko anakoingia kwa komediani wenzake inaweza ikaleta ile useparate pale, kwa sababu kuna muda niliona Mr. Mwanya anasema mchongo ni wa Steve Shafi Kaiga.
Okay.
Ndaro anasema ni Steve Shafi Kaiga. Mwanya wewe ni mwanao sana.
Sana.
Kwa maana yake sasa hivi kwenye comedy, kwenye issue yenu kuna watu ambao wanakuwa upande wa Steve, kuna watu wanakuwa upande wako wewe. Hii amuoni kama inaweza kaja kuleta utofauti na comedians wa Bongo mnaonekanaga ni watu ambao ndio mna umoja kichizi yani.
Hapana, mimi sioni hivyo. Unajua hakuna marefu yasiokuwa na mwisho, si ndio? Hii issue itaenda itaisha na maisha mengine yataendelea.
All right.
Tunavyokuwa kwamba mmoja anakuwa upande fulani, kama mimi Mwanya si mwanangu, lakini kasema msemo ni wa nani?
Wa Steve.
Siwezi kumlaumu, yeye ndo anaona vile. Lakini Ndalo mwanae nani? Steve, si ndio? Lakini Ndalo kuna clip anasema msemo wa kwangu. Si ndio? Lakini washikaji. Kwa hiyo sometimes ni watu wanavyofikiria na sisi tunavyofikiria ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapana, kuna content nyingi tu.
Au mnatuchekesha? Mpo serious kweli mnataka kupigana?
Mimi nawaambia jamani, hivi afu watu wanachotakiwa kujua, mimi sijapata nafasi kwa kiki au kwa nini. Mimi ni content tu. Nimefanya content zimefanya leo mpaka mimi nimefika hapa. Hayo masuala si kiki si manini hayo yanachanganyikana tu sasa hivi ni vitu kwanza mimi nanirostisha kwa sababu sasa hivi sifanyi content zangu, naanza kusolve hii kitu.
Sina kupeleka mjini.
Hamna cha kupelekwa mjini. Mimi nilikuwa nishaondoka mjini big time. Mbona kama najisahau mtoto mdogo.
Hivi sasa ngoja kwanza Shafi. Nani kausajili mpaka sasa hivi sasa huo msemo kati yako wewe na Steve?
Mimi nafikiri leo usiku napata majibu. Yes, kwa sababu meneja na nini uongozi ushaenda kufuatilia na hisi unakamilisha leo.
Ala.
Na
Kwa nyinyi mnamalizaje sasa hivi? Kwenye mitandao inaonekana nyinyi, sioni kama ni tafsira nzuri, mna inspire vijana wengi sana kwenye mitandao huko waone kwamba nyinyi mnakuwa mnapigana pigana kama hivyo.
Yeah, sure.
Yaani itafika hatua watu wanaweza wasiwachukulie kwenye engo ya comedy tena, wakachukulia mbona kama wako serious hao waitwe kituoni, wanaanzaje kupigana hadharani? Unajua siku hizi walisema, nilisikia taarifa moja kwamba ngumi moja laki. Jopigwe hesabu mdogo wetu urudishwe Geita.
Una ngumi zako kama 10 hivi.
Kwamba papo ulipiga zako ngumi 26 tu.
Watu wanakuhesabia tu kwa sababu inapoonekana ni kwenye video inaonekana kama wewe ndo unamshambulia Steve.
Umechakaa.
Kwa hiyo hamna ikija kuonekana userious itakuja kwa au wako serious yao. Tuiache ionekane kama ni comedy bado mpo kwenye content, au tuichukue kama serious kweli hawa watu wanazinguana.
Ile issue ilikuwa serious kabisa. Unajua eh? Ukiangalia pale huyu hivi licha hajaangalia video jamani.
Nahisi atakuwa kaona hiyo nusu.
Ameona nusu eh? Wewe umeona nusu iliyokatwa.
Ehe, maana wewe unasema ameona nusu.
Bando tatizo.
Lakini sasa Shafi, tunataka kufahamu kutokea kwako sasa, maana imetokea muda kidogo, kuna siku kadhaa zimepita hapa.
Yes. Okay.
Kinachoendelea kati yako wewe na Steve ni kitu gani? Tayari mmekaa mmeongea ama bado mnarushiana rushiana vitu? Kwa sababu nimeona, nilikuwa jana TikTok naona bado Steve anazungumzia, wewe pia bado unazungumzia.
Sasa unaona?
Kwa mpaka sasa hivi ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea?
Kiukweli mimi hilo jambo nilikuwa nimelimaliza na nimeliacha. Nimeliacha kabisa, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Si ndio? Yeye alivyofika kunivamia pale ndio mtanange ulipoanzia tena upya. Na ukiangalia video yeye ndo kanivamia. Unajua watu watakiwa kujua kwamba yeye ndo kanivamia mimi. Ile story ilikuwa ishaisha na maisha yameendelea.
Sawa.
Mimi binafsi hilo swala nimeliacha.
Kwa tunavyozungumza hapa ndio mwisho wa kuliongelea.
Yaani ninavyokuambia hivi, hii story mimi sitaki kabisa kwa sababu mwisho wa siku sifanyi hata content zangu sasa hivi. Nimeandaa ma project kibao, nimesha shoot, nimeenda tulikuwa niapandishe yale.
Kweli.
Unaweza kuanza kupandisha Watanzania wanaanza tena kudiscuss stories za ugomvi, wanashindwa kudiscuss content sababu sisi kinachomata pale ni content.
Una namba ya Steve, mpigie umwambie Shafi aseme ashamaliza.
Nikupe umpigie hapa.
Kwa kazi kwako.
Nikupe namba yake umpigie hapo.
Lete tumpigie, tumwambie sasa Shafii yeye anakwambia ashamaliza. Wewe umemaliza?
Kwa hiyo kwa sasa hivi Shafii tusitegemee kuona hizo mbanga tena mitandaoni.
Yes, ehe.
Mimi kiukweli, kinafsi, binafsi yani, kimoyo, mimi hizo story sitaki kabisa.
Ona.
Ila sasa ikitokea mtu ananizingua, siwezi kulikalia kimya pia.
Mnazinguana, sio?
Yes.
Hamjakutana na wakubwa kadhaa wasuluhishe, kwa sababu naonaga wewe upo kwa Koi pale Cheka Tu, afu Steve pia sometimes namuonaga pale naye kwenye show za Cheka Tu.
Sure, yes.
Koi kama brother yenu, hamjakaa naye chini mlizungumze?
Kwa naona tujapata naye two time sababu naye safari na nini anatoka mara hivi, alikuwa amesafiri kidogo kwa ajili ya kuandaa hii show ya Iringa. Kwa alikuwa busy. I think nikitoka hapa nenda kukutana naye sababu amesharudi.
Unakuwa proud na kitu gani sasa hivi ukipita kwenye mitandao kuhusu Shafii?
Kiukweli si proud na chochote sababu naona watu wananizungumzia tu afu sio kwa mazuri sometimes. Ni ile yani hawazungumzii content. Hebu Washumu walikuwa wanazungumzia wewe content ufanya noma, content fulani kali imeondoka.
Si ndio?
Hiyo ndio nilikuwa nahisi yes, huyo ndo Shafii sasa.
Bana, kwenye kila jambo la pande mbili, faida na hasara.
Maana sasa
Faida huenda ikawa umeipata kwa sababu watu wanazungumza na wengine ambao pengine walikuwa hawapati nafasi ya kumjua labda Steve au Shafi wanafahamu. Ni hasara zipi ambazo kwa moja kwa moja unaona kutokana na hiki ambacho kimetokea imesababishwa na hii issue?
Hasara ni content zangu. Yaani mimi content zangu sipoenda sijisikii poa kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho kinachonikwaza kama content zangu kutokufanya vizuri alafu kuna kitu kinazungumziwa. Yes, yani hiyo ndo hasara kubwa. Yani sioni kama kuna hasara nyingine yoyote sababu sijapoteza chochote, sijafanya chochote. Yani ni content, nimeandaa content natakiwa zipande muda huu ndo muda sasa wa shughuli comedian, tumepata nafasi vizuri, natakiwa sasa tuburudishe watu. Sasa watu wanaacha, tunaacha kuwaburudisha, wanaanza kufuatilia mtanange wa mangumi, manini na vitu kama hivyo. Hiyo ni hasara kubwa sana.
Sasa hapa katikati nafikiri mmeingia kwenye huo upepo, kwa sababu nakumbuka kuna video moja niliona tena ya Ndaro akiwa na Leonardo. Na kama anataka kupigana naye hivi.
Yeah. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba wana issue yao.
Yuko wapi udogo? Sasa hivi tena inakuja yenu hii. Ni kama strategy yenu imekaa poa, ka ugomvi fulani afu baadaye mnakuja mnaonekana kwenye shughuli. Ila hofu yangu ni pale ambapo itakuja kutokea ikawa serious, kwa sababu tutashindwa kujua sasa kama mpo serious, tutajua mnatuchekesha, afu ikaja kuwa mbaya kwa upande mmoja ama mwingine. Kwa sasa hivi tuongee tu ukweli, kwa by the way leo pia ni birthday ya idol wako Joti.
Yes, brother, yeah.
Yeah, nataka kwa machache sasa hivi ni time ya hip hop, tuache Palimaster endelee na shughuli yake.
Yes.
Kwa tathmini yako ndogo ya sasa hivi toka umeingia kwenye game, kwa wewe unavyoona ukichukua game ya kina Joti kipindi kile anafanya, kina Bambo, kina nani, ukikaa nao brothers wao wanachokiongea ni kwamba madogo wa siku hizi hawachekeshi, wanazingua sana. Lakini mimi nawaambia kwamba ukikaa pia na madogo hao ambao mnachukulia ni madogo, nao wakiwazumu wanasemaga mabraza kumbe nao walikuwa hawachekeshi.
Wanazingua sana pia na
Ni kama kuna tofauti ya daraja. Nyinyi ni washikaji, nyinyi kama nyinyi utakuta wewe, Steve, Ndaro, sijui TX ndo wana nyinyi kama nyinyi. Na kina Bambo nao wanae ndo wale wale kina Mtanga. Ni kama kuna boundaries mmeziweka kwenye cycle ya miaka kadhaa na miaka kadhaa kwenye comedy. Mnaimaliza vipi? Hamzungumzi sana na brothers zenu na brothers zenu hawazungumzi na nyinyi.
Mimi naona kwanza tofauti na watu pia. Lakini kuball sisi kwa sisi, sisi ni kizazi kipya, si ndio? Tuna ball na cycle yetu ile, ndio kwa sababu ndo tunakutana sana. Unajua ukamchukue Tibambo uende naye Mwananyamala, utoke mara Makumbusho, mtoke mara ukatafute chips kavu sijui Sinza, ni ngumu. Ila TX unaweza ukamburuza sijui Mwanya na nana na watu kama hivyo, sababu ni washikaji, tupo pamoja na nini na vitu kama hivyo.
Sure.
Lakini pia mabrother wachache ambao wana roho safi sana. Kwa mfano Joti, mimi Joti mara mwisho nakutana naye, anapenda sana sisi tunachokifanya. Na alizungumza mimi nikiwa namnukuu mwenyewe, anasema madogo nawaona, napenda mnachokifanya, nafurahia kinoma noma. Na alishagawahi kunipa nafasi, akaniambia kwamba siku umeandaa ideas kali, niandae vizuri, nipe muda, nishirikishe, nitafanya. Sio mara moja, sio mara mbili.
Sure.
Kwa hiyo Joti anaga ubaya kabisa na sisi. Japo kuna mabrothers wengine walikuwa wanaamini kwamba wamepata nafasi, hawataki madogo wengine waingie katika hizo nafasi. Wengi sana. Wengi na wengine tulikuwa paka tuna mawasiliano nao, lakini walikuwa wanaona haso zetu, lakini hata kutushirikisha katika content zao baadhi ilikuwa ni ngumu. Lakini hatuwalaumu, sometimes kila mmoja na roho yake, lakini Mungu ametusaidia, tumepata nafasi na sisi sio kwa ubaya, hatuwachukii. Lakini kubol nao sisi inakuwa ni ngumu kutokana pia hata na umri wao. Yaani ni ngumu, wewe huwezi ukatembea eti na Mpoki masaa matatu. Unaenda naye wapi? Yaani ni ngumu, yaani huwezi kumwambia eti oh atoke tuanze basi Kinyerezi kuna kimeo afu turudi. Yaani unamwambiaje legend hivyo? Ni ngumu. Lakini pia wanakuwa wao pamoja kwa sababu pia labda wanakuwa wana mambo mengi, lakini pia stori zao zinaendana.
Si ndio?
Sisi sasa labda tukiwataka sasa kama na project ndo nakuwa nimeshaandaa mazingira bwana, location pale 1 2 3. Kwa nafika bwana bro 1 2 3 mnaua, anaendeleza mishe zake, anaendeleza mitikasi yangu. Kwa hakuna daraja lolote, yani ni vitu tu vichache ambavyo hata wewe mwenyewe ukiona viko sawa kabisa. Tukikutana nao tunazungumza, tunawasalimia kinyamwezi. Yani heshima, mimi nakutana na watu wengi na Mkojana, nakutana nao bro vipi kama kawa, namsalimia tunamaliza hivyo.
Si ndio? Ni nani ambaye ulimuomba msaada kipindi unajitafuta akashindwa kurespond kukupa nafasi?
Mimi naona si sahihi kumtaja, huenda anajisikia vibaya, atajisikia vibaya, kwa hiyo naomba tu ikae hivyo kwa sababu ni mambo yaishapita. Mimi nishapata nafasi watu.
Bado unaongea naye?
No, hatuna story. Ila nishakutana naye tuka naambia leo kama huwa tukikutana tunaongea fresh.
Kabisa. Kwa maana yake wewe unafahamu, yeye afahamu.
Naona nafikiri ila anajua. Mimi nafikiri anajua.
Sasa kinyongo si kizuri ukishakitoa ili mtu anajua kabisa yule mwana anikubali wala nini
Ano.
Yeah.
yule.
Hapana. Mimi naona si nzuri kwa sababu hakuna haja ya kuzungumzia kitu ambacho pia kilishapita. Mimi sasa hivi watu wameshajua nini nafanya, kufanya content zangu watu wanapenda na vitu kama kwa, sina haja ya kumlaumu tena mtu.
Ulichukuaje sasa hiyo sasa kwamba wewe ulikuwa unachukuliwa baridi au kupewa nafasi na sasa hivi upo kwenye nafasi, maanake kuna ambao wanakuja nyuma yako pia na wewe wanakucheki uwape nafasi.
Wengi sana.
Hujawapa wote hao.
Ndio.
Kuna ambao watakuja kutoboa nao watakuja na kauli zako.
Yes, kwa mimi ndio maana nimesema wakati uje wakati upita. Kwa ninapopata nafasi kwa wale watu ambao nakutana nao tunawapush wanaondoka. Wana madogo wengi na shoot nao tena underground kabisa.
Si ndio? Kwa jibu sahihi ni kwamba huyo brother pia hutakiwi kummind, huenda kuna ambao walikuwa na wasave.
Na ndio maana nimekuambia hata sitakiwi kumtaja na wala si kwa ubaya, sija mind, yani ni vile nimezungumza kwa sababu ilikuwa ni kipindi hicho.
Basi mtaje kwamba brother alikuwa busy tu.
Ah, no.
Blaza Bambo alikuwa tight tu mambo yake, ratiba zilikaza.
Cheketa na mweketi blaza Bambo kivipi?
Mtaje tu tumalize.
Alafu unajua mimi Bambo nimeona naye mara moja unajua. Bambo nilikutana naye mara moja na nikashoot naye. Muda sana ilikuwa Ilala kule. Ndio mara ya kwanza namuona, tena alikuwa yeye na Mtanga, nikashoot, ndio mara ya kwanza nawaona, nikawashirikisha kwenye content, nikachapa nao kabisa yani Kinyamwezi.
Sema Bambo na Mtanga ni kama Shafina ya Mwanya.
Washikaji.
Au hamjioni hiyo chemistry? Ni kwa nyinyi ni Bambo Mtanga new generation.
Sijaiona ila iliyochangamka, si ndio?
Baba, mnashirikishwa sana kwenye challenges na wasanii.
Yes.
Na kitu ambacho inaonekana ni kama nyie mnatumiwa sana. Iko wapi hiyo kauli, iko vipi? Nyie mnaichukuliaje? Kwa sababu inaonekana kama faida kubwa inaenda tu kwa wasanii, mkishawapigia challenges na wanawatafuta kipindi ambacho zinaonekana hizi challenge, baada ya hapo
Wanawacheki kipindi ambapo wanaachia project zao, yani Shafi vipi?
yani inakuwa hivyo.
Sasa
Hiyo iko vipi? Wanawalipa inakuwaje au issue gani ambazo zinatokea?
yani wewe unataka msanii akutafute kipindi gani?
Akuona
Mzungumze nini?
Mmeridhia?
Yani
nyinyi mmefurahishwa kuona kwamba wanawacheki wakiwa wanaachia ngoma tu.
naenda taratibu tu. Yani akucheki mzungumze nini? Mwendelee studio mkaandike ngoma, mshirikiane au? Yani ifikie muda tu tunafanya ta project, sio mbaya. Sisi unajua na
Yani kauli ya kusema mnatumiwa ni kwamba hamuingizi pesa, ni kama mnakuwa mnatumiwa yani kwa vibe.
Kwa sababu ya wao kukamilisha project zao.
Ehe.
Ni nani huyo ambaye hapati pesa?
So tunataka tuiweke clear hii kwa sababu watu wanazungumza na mashabiki ndio watu ambao wanawasikiliza sasa hivi, wanataka kujua hiyo iko vipi, kwa sababu wanaona challenge ambayo mnafanya nyie zinawasogeza sana pia wasanii, kitu ambacho kama hawaoni appreciation ya moja kwa moja kutoka kwa wasanii, yani ni kama vile mnatumiwa, ndo kauli ambayo wanazungumzwa.
Mimi naomba niiweke sawa jamani, siku zote. Nimchukue labda mfano labda msanii kama nani, kama labda Mario.
Yeah.
Mario si ni mwanetu, ni kizazi generation hii. Jamani, mtu amekupigia labda simu, amekualika na uzinduzi, umeenda, kakulipa na hela, unataka kubebe na mgongoni. Mimi nashangaga ni nani ambaye analalamika anasema tunatumika hatupati fedha.